Crazy Rocket now available on PMBet.
Awali yote kwa yote, kwanza kaka, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, niko fire, niko moto. Kama kawaida. Safari yangu jana nilikuwa na wale mpira pesa. Tumefika salama usalimini katika jiji la Kagera hapa, niko vizuri, niko fire, nimepokewa vizuri na wana Kagera, nimepokewa na ndugu yangu Amini Kilahama, rais wa Kagera kanipokea vizuri na huku na kule.
Mambo yanakwenda vizuri.
Asubuhi na mapema nimeonana na dereva wa DC Ngala Aziz mnyama.
Mnyama kulialia.
Aziz mnyama kwa kweli. Awali yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nikiwa kabalozi wa Grant, niko vizuri, niko fire, niko moto kwa kweli kakangu, namshukuru sana Mungu wangu.
Bukoba hapajawahi kuwa rahisi hapa mnyama kwa mnyama.
Ana kama unavyoona leo tumeamka na hali ya hewa ya manyunyu, wingu kama unavyoona hivyo limetaradadi, lakini Simba ni timu kubwa. Kwenye mechi kama hizi tunakuwa na kila aina ya viatu vya kuchezea katika viwanja kama hivi. Tuna viatu vya kuchezea katika mvua, viatu vya kuchezea katika jua, viatu vya kuchezea katika matope, katika design ya aina yote. Kwa hiyo mimi kama mimi sina shaka aina yote. Target ni kumweka Mungu mbele. Mechi yetu kwa nyepesi. Kagera mara nyingi huwa tukijaga wanatusumbua, lakini mwaka huu sisi ni mwaka wetu wa ubaya ubwela, na tumeuleta ubaya ubwela katika huku Bukoba Kagera. Kwa hiyo tumekuja kwa lengo la ubaya ubwela. Target ni kupata alama tatu, na imani kwa kupitia technical bench Fadlu David Guardiola mwembamba, na hilo tayari anaelewa kwamba alishapata fununu kwa kupitia kwa Veron Selemani Matola na technical bench wengine waliokuwepo kwa muda, wakina kit manager Mtambo na wengine washamfahamisha kwamba Kagera sio sehemu ya mchezo mchezo. Kwa hiyo hata sisi wana Simba wote tunalielewa Kagera sio mchezo mchezo, na ndio maana unatuona tumekuja full Masinondo matawi karibu yote. Tumekuja katika kuisupport timu yetu kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, na imani tutapata matokeo kakaangu, pasi na shaka na yote kakaangu.
Kagera msimu huu ni kama haiko vizuri sana. Mnaona kama patakuwa kamteremko kidogo.
Haijalishi hiyo, haijalishi. Mara nyingi sisi timu yote tukicheza nayo, wakiona wanacheza na Simba lazima nao wanataka kujitutumua. At least naona dirisha dogo ile hapa. Unaweza nao wakaona labda mimi nikicheza vizuri naweza tu nikachukuliwa na mnyama Simba Sports. Kwa hiyo unajua mechi itakuwa tafu, sisi haijalishi kwamba wao wanacheza kivipi, sisi tumefuata hapa alama tatu. Ili lengo letu la ubaya ubwela ilikae pale pale. Tumejipanga, tuko vizuri, na jana ni sijai kula senene muda mrefu. Jana nimeanza kula senene, nasikia senene ukila kidogo nao unakuwa na rutuba fulani ndani ya mwili wako.
Bwana. Ukipiga zile mambo yanaongezeka.
Nasikia unakuwa na nguvu fulani fulani hivi.
Kwa hiyo leo mambo yatakuwa mazuri leo.
Nimekula senene vizuri, kwa hiyo sina shaka na yote, na imani kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Kwa timu yangu naiona tunakwenda kupata alama tatu na magoli ya kutosheleza, lakini ili hali ya hewa kama tungepata jua kidogo ndo pangenoga vizuri.
Umejiandaje kumuona mnyama Elie Mpanzu kama mwalimu atamtumia leo?
Wana Simba muda mrefu tulikosa drill machine. Ile drill machine. Maana timu nyingi tukicheza huwa zinapaki container na malori. Sasa unapopata drill machine na pekecha na pekecha, maisha yanakuwa yanaendelea.
Mambo sasa.
Kwa na maana Elia Mpanzu. Kwanza jina lenyewe tu linambeba Elia.
Mpanzu
Elia, majina Elia hayapo kimchezo mchezo. Na kama unavyoona mimi ndugu yako mimi kesho nitaingia pale Kasdelo, nafikiri panaitwa Kasdelo, kesho nitasali Kasdelo afu ndo nitaanza safari kama kawaida.
kurejea Dar es Salaam.
Na ratiba yangu najua ile tayari miaka 12 na miezi 7, na kesho inakuwa na Jumapili moja. Naingia hapa Kasdelo kwa ajili ya kumuomba Mungu wangu, na imani kabisa leo Mungu atanipa faraja, kesho nishiriki ibada na kueri Mpanzu. Majina kina Mpanzu Eri sio ya bure bure. Watu wapewe hivyo kama mimi Moses Musa, watu wanasema sio ya bure bure. Kwa hiyo kwa nguvu zake Mungu naona kabisa Elie atatuonyesha ule ubora wake. Wana Simba ambao tulikuwa tumeukosa muda mrefu, tulikosa mtu wa kupekecha. Katika kumbukumbu zangu mimi, style ile ya Emmanuel Okwi, style ile ya Emmanuel Okwi, anatoka na mpira nje ya 18, anaingia pale, anaforce pale, ile machine ile anapekecha, anaingia pale, yani anachukua mpira afu anaforce kwenda kuonana na mlinda, kuonana na mlinda mlango.
Mambo mwenyewe pekechea ndani. Sio anakwepa ya ndani.
Tumepata ile mashine. Nampongeza sana Mohamed Mo Dewji, tajiri bilionea kijana, kwa haya aliyoyafanya. Kwa nimelizika, nimefurahi sana sana sana.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri huku tukiwa na mdhamini wetu mkubwa Mbeti hapa anakaa kifuani mpaka leo kimbetia tu kwa Mbeti, mambo mukide.
Mmeondoka Dar es Salaam, alafu watu wakafanya ubaya ubwela na hat-trick ya kwanza ikapatikana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Unasemaje?
Kila mtu ashinde mechi zake.
Wanashinda.
Naona watani mbele kama wanaanza kukaa vizuri kwa mbele, lakini nyuma kama degedibozi.
Maana yake nini?
Wanafungisha kila mechi. Sasa hivi ukimbetia mtani mechi hii lazima anafungwa goli moja mbili au nakula hela.
Nyuma kuwaze.
Ndio maana yake ukuta wao mbovu, zofu lohali.
Bana we.
Manganyu, watu wanajimanganyulia tu.
Labda kwa sababu Mdaka Mishale ampata majeraha.
Kwani yeye watu sasa manganyua sana? Kwani umesahau na wale nani wale Tabora wamemanganyua, Azam wamemanganyua, wakaja wale Waarabu wa Sudani wale wakina Bengi na wenzake wakamanganyua. Watu wanajimanganyulia tu.
Kwa sio jipya yani.
Na jipya tayari kushine habari ya mjini hapa wajina tu. Musa Kamala. Hatari yule anadaka mpaka kivuli.
Clean sheet yake ya 10 ampata sasa hivi.
Yuko vizuri, yuko vizuri na imani kabisa kwa kupitia technical bench wanajua kuandaa wachezaji wetu. Sababu Simba Sports sasa hivi ninachotaka niwape faida tu wana Simba zangu. Timu yetu sasa hivi ina makocha wa magolikipa, ina makocha wa ukuta ule, yani mabeki.
Mabeki.
Tuna makocha wa maforward, tuna makocha wa viungo, tuna makocha wa mawings. Yani Simba sasa hivi ishakuwa kubwa, technical bench mo lile naona kabisa kaamua kulifanyia lile style ya kiubaya ubwela.
Imeshatanuka hiyo.
Kama mimi mzee wa mipasi milioni nafurahi mno, naendelea sana kufurahi hasa wana Simba. Kakaangu kipenzi Said Sefu wa Homani. Yeye zake anachekelea tu Homani tu hapo.
Mambo mazuri.
Ukija hapa tena Mlisho Transporter kama Ngafeli ndio huyo tena, watu tuna enjoy watu wanafurahi, wana Simba sasa hivi wanafurahi.
Watu wana enjoy tu.
Timu inafanya vizuri. Miaka mitatu ya nyuma minne ilikuwa mtani akitupita pointi kadhaa mkuti tena inakuwa bye bye genda.
Aliwaacha 4 sasa hizi mmemwacha nyie.
Huyo hapo tunaondoka mdogo mdogo, mwisho wa safari kila mtu ashinde mechi zake. Tukipiga makalkuleta tutajua nani amepanda hichi, nani amevuna hichi.
Nani amepata nini?
Kakaangu Juma Katenga wa Dodoma analielewa hilo hapo kakaangu.
Maombi muhimu sana bwana. Prince Mpumelelo Dube mechi 2 magoli 4. Ni hatari sana hii.
Amiko swala la maombi ili wanaliheshimu sana.
Kitu muhimu sana hiki.
Kwenye maombi, mimi kwenye maombi hapa sinaga mambo ubishi ubishi kwa sababu nahofu sana na Mungu na nampenda sana Mungu kwa sababu sijui kesho yangu.
Ndio maana Dube alipoona afunge akaona hebu ngoja niende kwenye maombi hapa.
Ndio sehemu ya kukimbilia pekee, na sio yule wajanja wote wanakimbilia kwenye maombi. Nafikiria ameona aende kwenye maombi. Kama anashiriki maombi, changanya changanya, Bwana Yesu amekataza. Sio anashiriki maombi mara kesho tena anakuwa na kalishikilia lile dude kiunoni, mara suka liweka kwenye nani, hapana. Changanya changanya, Bwana Yesu amekataza.
Takiwi.
Akishiriki ashiriki hivyo na maombi.
Asimame na maombi yupo hivyo.
Hilo mimi sina mjadala. Na mimi kwanza so siri. Mimi mtu anashiriki ibada nampenda sana sana sana. Ukishiriki ibada mimi rafiki yangu.
Dube rafiki yako.
Si anashiriki ibada.
Sahihi.
Ukishiriki ibada mimi wangu mimi. So Mungu sisi hatuna mambo mengi, anachotaka tumjue na tumwabudu na tumtumikie. Ana mambo mengi kivile. Ukifanya hivi anakuangalia, anajua akakukamatia wapi. Timing zake kama kumchinja kobe. Wewe nengeneka tu. Kuwa tajiri, kuwa nani, yeye anajua atakukamataje, utafanya vipi.
Najua atakupataje.
Hautozikwa kwenye kaburi la dhahabu wala nini. Wewe unazikwa kwenye udongo. Tumekuja kwenye, tumechukua, sisi ni wadongo, sisi ni mavumbi na tutarudi kwenye kwa mavumbi.
Mpaka utarejea. Sasa.
Siku ya mwisho ndio hivyo tena, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, tanua, jinjoy nini, lakini ndio hivyo. Mimi kwenye maombi hapa niko na yote anayekwenda kwenye maombi. Sio yeye, nasikia mpaka Ateba na Ateba.
Akiendelea hiyo. Ateba naye kaenda juzi kachukua 2.
Ndio maana
Mwenzake akamzidi kidogo kwa sababu ameenda kwa pasta yule yule, mwenzake akamzidi akamwambia umepiga 2 hapa na moja la penalti. Mimi napiga 3 mtawalia.
nachofurahi mimi nyakati hizi, Mungu ana nafasi kubwa sana. Nyakati hizi kaka, piga hesabu, tumetoka Dar es Salaam
Mpaka Bukoba.
mpaka tumekuja Kagera huku Bukoba. Umbali wake mwenyewe nafikiri wewe umeuona.
Mbali sana.
Lakini kukote barabarani Mungu ndio anayetusimamia sisi, ndio anatulinda sisi yani. Ni jambo kwa kweli la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hata vikundi vyote tunavyosafiri, kabla hatujaanza safari tumuombe Mungu wetu kwanza. Tukifika tumshukuru Mungu wetu. Hilo ndio jambo la muhimu. Kila hatua dua.
Nikushukuru sana Pasi Mjomba.
Pamoja pamoja tusidharau bajaji, ndege atufikishe nyumbani. Nachotaka kuambia wana Simba wenzangu, leo naona kabisa tunakwenda kupiga pira senene pasi katerero. Pira senene pasi katerero.
Pasi hatari hiyo.
Shamba elewi, ubaya ubwela.